Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii ni ST Bongo TV. Endelea kutufuatilia zaidi kupitia kisimbuzi cha Star Times. Pale ni kwamba kwa upande wa antena unatupata kwa channel namba 161, lakini upande wa dish pale ni kwamba unatupata kupitia 401. Sasa mimi naitwa Phil MC, unaweza ukaniita Master Plan, na kwa siku ya leo niko na exclusive interview. Nitaweza kupiga story nyingi sana na mwanetu wa kuitwa Foby kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava hapa nchini TZ. Tapiga naye story nyingi sana. Kuna vitu ambavyo yawezekana uvijui kwa Foby, basi leo ni kwamba utaweza kuvijua hapa hapa kupitia ST Bongo. Bana Foby, mambo vipi mzee wangu?
Ah, Mungu mwema aisee.
Tuko fresh.
Mungu mwema kabisa.
Bana, leo tumekutana hapa ndani ya ST Bongo mzee wangu.
Eh, noma kabisa.
Sawa, tuliachanaje ndo lile pale tunalizungumzia kwa sasa hivi. Kwanza niweze kukupongeza pia kwa hilo, sababu ni kitu kizuri ambacho umeweza kukifanya, lakini pia mle ndani ni kwamba umeweza kubadilika hivi. Lakini moja kati ya story ambayo mimi nimeweza kukutana nayo ni kwamba watu wanazungumzia kwamba idea tuliachanaje ni kwamba ilikuwa ni kwenye group la WhatsApp la wasanii, ni kwamba ndo ikatoka idea huko kwamba watu mle ndani walikuwa wanazungumzia kwamba bana Foby, hebu achia du bwana, twende mjini, vitu kama hivyo. Hii ilikuwaje hivi mzee?
Kitu cha kwanza bana, mimi kwanza nimshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana, lakini pia na wasanii yani wa Bongo Flava pia. Kwa mfano Brother Sogi, Doggy Hunter, lakini pia Brother J Mo, umeona Brother Mox, kwa sababu kulikuwa na hiyo conversation inaendelea kwenye group, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kimya sana, umeona. Kwa hiyo walikuwa wanajadili kwamba dogo, kwa nini unatuchukulia poa, kwa nini unachukulia poa career yako ya Bongo Flava, umeelewa? Em, rudi kwenye game, achia magoma, umeelewa? Kwa hiyo hizo conversation jinsi ambavyo zilikuwa zinaendelea, mimi nilikuwa nikiwapa sababu wanazipangua, nikiwapa sababu wanazipangua, anambia hamna, wewe rudi kwenye game. Kwa hiyo wakanambia em, tupe siku, unaachia lini ngoma? Nikawaambia wiki ijayo. Of course kweli kulikuwa na hiyo mipango na nini, lakini nikawaambia wiki ijayo. Ile wiki ijayo sikuachia. Ndo Bro Sogi akanitumia, akatuma voice note. Umeona kwamba wewe Foby mtoto wa Ungoni, mtoto wa Ruvuma, unatuletea habari gani? Wewe unatudanganya sisi wazee wako unatuonaje? Kwa nini utudanganye? Kwa hiyo baadaye kweli nikawaambia kweli exactly naachia ngoma. Umeona, baada ya muda tu fulani, lakini nataka nifanye video kabisa ndo niachie. So baadaye kweli nikazama inbox ya brother J Mo. Nikamwambia brother bana, nimewaelewa nitaachia ngoma. Akaniambia achia ngoma mdogo wangu bana, wewe achia, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri wale mabrother kuna kitu ambacho walikiona kwangu, umenielewa? Ukiangalia wameanza muziki muda mrefu, washawashuhudia watu wengi wanaoimba, watu wengi wanaofanya R&B, Afropop na muziki mbalimbali, lakini why Foby? Kwa nini waniambie kwamba rudi kwenye game? So it means kwamba I have something special, vitu tofauti na watu wengine, umenielewa? Kwenye uandishi, kwenye uimbaji, sauti, melodies, umeelewa? Kwa hiyo mimi nawashukuru wao kiukweli kwa kupush na kuona umuhimu wangu wa kurudi mimi kwenye game. Kwa hiyo baada ya hapo ndo zikaanza zile conversations za mimi na brother Mo, akanambia tuma beat, ndo ikazaliwa Tuliachanaje.
Sawa, moja kati ya posti yako pia ambayo ulishawahi kushare na sisi kupitia mtandao wako wa Instagram pale ni kwamba ulionyesha kwamba bi mkubwa ni kwamba huwa lazima aweze kutoa blessing kupitia ngoma zako kabla hujatoa. Tuliachanaje pia ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo bi mkubwa alisema bana Foby tuondoke humu. Au ilikuwaje?
Kama unakumbuka kwenye ile posti niliandika pia kwamba hata ngoma yenyewe aliochagua Madha, umeelewa, hata mimi sikutarajia. Kwa hiyo ina maana ile siku nilopost ndo siku ambayo mimi mama nilikuwa nasikiliza naye nyimbo. Tulikuwa tumesikiliza nyimbo kama 8. Of course na nyimbo nyingi sana ndani, nyingi, lakini kwa hivi kurudi lazima uchague aina fulani ya muziki. So tukaziteua 8, tukaanza kuzisikiliza. Tumesikiliza tangu asubuhi. Mama anapika, mimi nafanya shughuli nyingine, lakini tunasikiliza magoma. Kwa hiyo tulipata kazi sana, lakini mwisho wa siku akachagua ule Tuliachanaje, akaniambia bana, hii hapa ndo tuondoke nayo. Na huwezi kuamini ile ndio ilikuwa recent song, ndo nimetoka kufanya kazi na brother J Mo, umeona? Kwa hiyo akaichagua akasema hii hapa. Nikamuuliza kwa nini, akasema haujawahi kufanya mziki kama huu, unaona? Kwa hiyo utakuja kwa tofauti na umekaa kimya. Ndo nikaandika vile kwamba bana Mama wimbo alouchagua sikutegemea, nilijua atachagua Afropop au Zuku au Kompa au mziki mwingine, lakini akachagua ule, so amehusika 100%.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, hivi ni kwamba bado mpaka sasa hivi tunawaandikia nyimbo wasanii?
Hiyo niliacha muda mrefu sana.
Kwa nini?
Kwa sababu hakuna faida yoyote. Hamna faida nayoipata. Mwanzoni wakati naanza kuandika nilikuwa nahitaji nipate credit, kama sipati credit basi nipate pesa. Kama sipati pesa basi mtu tu aniheshimu, yani ile kwamba appreciate kitu ambacho mimi nimemfanyia. Kwa ubaya vyote nilikuwa navikosa. Mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaonekana yani kama nalalamika sana, umenielewa? Kuna kipindi kulikuwa na hiyo mentality kwa watu kwamba da Foby, yani kila siku yeye, lakini ukweli kwamba watu walikuwa wananifanyia vibaya, mimi nakesha studio nawaandikia watu nyimbo, nawapa some ideas, new ideas, new melodies, umenielewa? Lakini watu walikuwa hawajali. Kwa hiyo nikaona hapa hamna faida. Nikatafutaga mwanasheria wangu mmoja hivi akaniambia bana, hapa andaa mkataba, mimi ndo nakushauri. Kwa hiyo nikaandaa mkataba, ule mkataba hata mtu mmoja alowahi kusaini ndo nakupa leo hiyo ujue. Hata mmoja alowahi kusaini. Watu walikuwa wananifuata kweli bana, nahitaji wimbo. Na baba makaratasi haya hapa.
Pitia.
Hataki. Yaani hamna msanii anapenda makaratasi. Kwamba mimi bana, mimi nitakufa, kuna ndugu zangu watabaki. Basi tusaini hapa. Mwisho wa mwezi mamangu anakuja kuchukua buku tu kwako au buku mbili au buku tano kwako mwisho wa mwezi kupitia na hichi nilichokifanya. Waendelee kuishi, hata mimi nikitoweka duniani watu nao hawataki. Kwa hiyo basi nikaamua kuacha. Sasa hivi ndo najiandikia magoma mwenyewe tu, yanabaki ndani au mengi.
So mtu amekaa hivi ametulia anasema mimi nataka Foby akaniandikie ngoma. Sasa inabidi afanyaje huyu?
Inabidi tu anicheki, lakini akubali kuwa kuingia mkataba au basi atanipa kiwango ambacho mimi nakihitaji. Kwa sababu sasa hivi mziki ni big deal. Wimbo mmoja tu, mimi kuna wasanii nimewaandikia nyimbo, hizo nyimbo ndo zimewabadilishia maisha. Walikuwa chini, wengine walikuwa wamepotea kwenye magame. Yani hizo hizo ngoma ndo zimewarudisha, zimewapa wachumba wapya, zimewapa vitu vipya, wamesafiri kwenye manchi ya watu kwa sababu ya jasho langu na sijafaidika kitu chochote. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu anayehitaji wimbo mimi niko tayari, nipo, nitamwandikia, lakini kiwango nitakachomtajia ndo akitoe au tuingie mkataba niwe nachukua hizo hela. Kwa hiyo atachagua vitu viwili: kunipa mzigo wote ambao mimi nauhitaji kwa muda huo, au basi tuandikie mkataba niwe nachukua buku tano tano zake kila mwisho wa mwezi.
Okay, sawa. Foby pia ngoja tupige story hii sababu ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wameshawahi kukisikia. Kama kuna mtu hakuwahi kukisikia basi acha leo nimsanue. Kulikuwa kuna zile story kwamba Foby inabidi aweze kusaini bilioni ya Kidi kwa Rich Mavoko. Hivi story ni kwamba ina ukweli wowote ile?
Da bana, of course naweza kusema ina ukweli. Tulikuwa tunazungumza na brother Rich Mavoko. Nakumbuka muda ule alipotoka tu Wasafi, tukawa tunawasiliana na nini kwamba bana tuue tufanye jambo fulani na nini fresh, lakini nafikiri mienendo yetu jinsi ilivyokwenda, yeye alikuwa anaenda huku, mimi huku, bize wake ule na mimi mambo yangu nilikuwa nafanya, hatukuweza kukamilisha hilo swala, lakini ukweli swala lilikuwepo.
Hatujawahi kufikiria kwamba tukaweza kukaa chini tukaongea tena na tukaweza tukafanya kitu kama hicho, au ndo kwamba sasa hivi nitolee sasa?
Ujue si ni familia, familia kabisa, ni brother wangu. Tunao uwezo wa kufanya kitu chochote muda wowote na chochote kinawezekana kwetu sisi, lakini unajua jinsi ambavyo sisi tunaendelea kwenye game, kila mtu wakati mwingine anatamani kumiliki kitu chake mwenyewe au vipi, lakini mimi Mavoko namkubali sana, yani ni one of my favorite artists kuwahi kutokea. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Sawa, juzi kati pia tumeona umefanya na tunazungumzia house party au vipi? Uliweza kualika watu tofauti tofauti pia uliweza kuifanya hapa mjini Dar es Salaam, lakini pia tumeona ni kwamba next itakuwa ni nyumbani Songea. Hii inakuwa ni kwamba ni mwendelezo wa tour au ni kitu gani ambacho tunataka kuweza kukifanya hapa?
Kwanza mi nilikuwa nahitaji awareness kwa sababu unajua nilikuwa nimekaa kimya muda mrefu sana kwenye game. Watu wanajua almost 3 years nimekuwa kimya, kwa hiyo lazima kuna activations uzifanye. Kweli wimbo umekubali na namshukuru Mungu kiukweli kwa hilo.
Kukaa kimya muda mrefu alafu natoa ngoma inakimbia sio jambo dogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na ndio maana nikasema ili kuwashukuru mashabiki au kuwaweka karibu zaidi mashabiki na wadau mbalimbali, lazima ufanye kitu cha kuwakutanisha. Ndio maana nikawa nimeamua kufanya house party, umeelewa, ambayo pia itaenda kufanyika mkoani kwetu. Umeona? Kwa hiyo lakini tu mkoani kwetu sasa hivi kuna majambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Nafikiri tamasha la tatu la utamaduni linafanyika mkoani kwetu Ruvuma, umeona? Kwa hiyo ina maana nafikiri hata mama pia atakuwepo kule Mama Samia. Kwa hiyo ina maana kutokana na hizi shughuli za kiserikali, mimi nilipanga tarehe kama hizo nitalisitisha kwa sababu ya kupisha heshima ya nchi. Umeelewa? Kwa hiyo nitalisitisha jambo langu kwa ajili ya mambo ya utamaduni, watu wa uenzi. Na natamani sana kwenye hili tamasha vitu vingi sana vitokee kwa wasanii wa mkoa wa Ruvuma. Wapo watu wanaofuata utamaduni kule wengi. Natamani kuwaona wachoraji, natamani kuwaona waigizaji, natamani kuwaona watu mbalimbali wengi kwenye hili tamasha wakienda kuonyesha vipaji vyao, watu wanaocheza na nyoka, watu wanaoweza kufanya vitu mbalimbali vya kiutamaduni kupitia sanaa, kwa sababu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nafikiri ndio inasimamia hilo tukio. Kwa hiyo natamani kuona kila mtu anapata nafasi kwenye lile jukwaa kwa ajili ya kuonesha uwezo, na mkoa wetu pia watu watambulike kwamba bana kuna mtu kamchora Mama Samia pale, bana kuna mtu kamchora Mheshimiwa Ndumbaro, bana kuna mtu kamchora labda Mwana FA au Mheshimiwa Msigwa au kamchora Fobi au bana kuna mtu katembea sio na nini, umeelewa? Kwa hiyo natamani lile tamasha liibue vitu mbalimbali kutoka kwenye mkoa wetu. So itafanyika hiyo. So mimi tuliachanaje house party sitoifanya kwa tarehe hizo, badala yake nitapeleka mbele au nakupa exclusive nyingine kwamba naweza nikaachia wimbo mwingine, so ikawa kitu fulani house party. Haitokuwa tena tuliachanaje, itakuwa wimbo fulani house party, something like that, yeah.
Sawa, na kwenye house party pia ambayo uliweza kuifanya, niliona muigizaji kutokea Bongo Movie Husna Sargent, kuna kitu alihitaji kuweza kukumbusha ambacho kilitokea Afrika ya Kusini. Fobie, hebu nipe hii exclusive leo. Ilikuwaje kwani pale Afrika ya Kusini?
Ah, bana hilo sasa, hilo swala mtafute huyo Husna Saji aweze kulia.
Mimi nidoke zetu mkubwa.
Mimi nilisahau, mimi sikujua, ndo maana yeye alikuwa anataka kunikumbusha, lakini mada ilikuwa mambo ya kuchiti, eh? Ilikuwepo mimi kwamba mimi sijawahi kumpiga mwanamke, sijawahi hata kumkaripia ile mwanamke kwamba wewe umefanya nini nini. Hayo mambo ya mengine ya kuchiti chiti. Kwa hiyo ndo akasema nikukumbushe kitu kutoka South Africa. Sasa kitu gani mimi sijui, nimesahau.
Inaonekana pale SA kuna kitu ulifanya pale mkubwa.
Hata sikumbuki nilifanya nini, haki ya Mungu. Sikumbuki.
Sawa, hapo hapo pia mwanao pia na ndoto bwana. Nataka niweze kujiweka kwa mzungu hivi mkubwa. Sababu naambiwa pia wewe ni kwamba ni mtu ambaye unapendwa sana na wazungu mzee. Pale siri gani ambayo wewe uko nayo ambayo mwanao unaweza nikaitumia na mimi nikajiiba kidogo? Changanye rangi bana.
Of course mi hata mwenyewe sijuagi kwa nini, lakini ukweli yani wazungu sijui na nini nao, labda kwa sababu kule nilikotokea kwenye kijiji cha Mbesa huko ni kulikuwa na mission. Kwa hiyo unajua sisi hata kwenye familia yetu, nakupa exclusive nyingine, ni kwamba si majina yetu watoto tuliopewa, watoto tuliozaliwa tumbo moja ni tumepewa na mzungu anaitwa Mama Inge. Kuna siku niliposti picha kwenye Instagram, niko na mzungu kama bibi bibi hivi, walikuwa wazungu wawili, niko na mama yangu, niko na mume wake yule mzungu. Yule Mama Inge ndo ambaye amevaa t-shirt ya blue hivi. Yule ndo alitukabidhi majina yetu. So kama mimi Frankie ni jina la kaka yake. Kuna kaka yangu mimi anaitwa Bezard ni jina la mjomba wake. Kuna dada yangu anaitwa Rose ni jina la mdogo wake. Sio mdogo wake, dada yake. Kuna mdogo wangu anaitwa Julie ni jina la mama yake. Umenielewa? Kwa hiyo ni tulipewa majina na hao wazungu. Kwa hiyo tumezaliwa tumekuta wale wazungu wako pale na ile missionary na nini. So inawezekana pia kwa sababu tumecheza nao tangu tupo utotoni. Kwa hiyo sijawahi kuwaogopa, sijawahi nini. Kwa hiyo mimi nikionana nao najua kodi zao. Umenielewa? Sasa nikikupa kodi mojawapo ya wazungu, wazungu wanapenda, wana psychology. So hautaki kwenda kwake afu ujifanye unaongea sana au unajua sana vitu. Yani wewe usijifanye yani wewe ndo unajua kila kitu au nini, yani just be humble. Wanapenda ukweli, wanapenda watu fulani hivi. Unajua mi sina rasta lakini unashangaa watu wananielewa, umeelewa?
Bana, naona.
So yale mambo ya kwamba ndo wanaoelewa sana marasta, hamna. Sema tu wanajuaga wazungu wana mtindo wa kusoma psychology au kuwasoma watu. Wanajuaga marasta wengi ni wako real. Sasa rasta za siku hizi nyingi ni za kuchukua za kwa watu, sio zile za kuzitengeneza tangu zipo chini. Umenielewa? Wale wanaotengenezaga rasta tangu huko, yani mtu ameamua kuwa na rasta sio kwa sababu ya fashion. Wale wanakuaga real, yani hata mioyo yao inakuaga real. So hata mimi najionaga ni rasta ambaye hata sina hizo dread, niliwahi kuwa nazo lakini najionaga ni rasta ambaye sina dread kwa sababu niko real, umenielewa? Kwa hiyo rasta yote ambayo yuko real wale huwa wanawasoma kwamba marasta wana tabia nzuri, wako real, umenielewa? Yani ni wa kweli. Na ndio maana unakuta wazungu wengi labda wanakuwa na marasta, umenielewa? Lakini wakikugundua wewe uko real na nini, fresh unaruka nao.
Sawa, kwenye hayo mambo ya kunyooka ni kwamba Foby pia kanyooka kiasi hicho, ndo maana kwenye issue ya Taifa Stars ameonekana ni moja kati ya mtu ambaye anaipa support, anaiunga mkono. Hata tulivyoshinda juzi nimeona furaha yako pale kama noma noma, na niliona pia moja kati ya kitu ambacho ulizungumzia ni kwamba watu wana support Simba, Yanga, lakini wanasahau Taifa Stars. Pale ulikuwa unataka umaanishe nini zaidi, Foby?
Of course kweli na support sana timu ya taifa. Of course michezo in general, sio tu timu ya taifa. Kama utagundua mimi hata wale kina Simbu wako kwenye riadha, mimi najua ratiba mpaka za riadha, waogeleaji, umenielewa? Najua ratiba za basketball, netball, timu yetu ya taifa labda ya gofu ya nini, nafahamu vitu vyote. Kwa hiyo mimi ni sports in general na support, umenielewa? Kwa hiyo kwenye zile timu zote hata kina Simbu wako Spain huko wanakimbia riadha, Barcelona, nafahamu na nashoot, naangalia. Though tu vile vitu kwa nchi yetu havijapewa sana kipaumbele kama football. Ndio maana kwenye football watu wanaona kama na support football, lakini mimi na support michezo yote, yote in general. Kwa hiyo ni kwenye Taifa Stars. Kwa nini na support? Kwanza mimi napenda michezo. Napenda sana michezo. Na hakuna kitu natamani kama kuona wale watu ambao huwa wanafanya kwenye Simba na Yanga wavifanye pia kwenye Taifa Stars au Twiga Stars au timu yoyote ya taifa ya nchi hii. Kwa mfano, watu walikuwa wanakodi magari, kwa mfano Simba, Simba Day au Yanga Day, au kwenye tukio lolote la Simba wakicheza na International Club au nini, unakuta wanakodi magari toka Mbeya, Iringa, kutoka Mwanza, kutoka Sumbawanga, si Songea, wapi, wanakuja Dar kusupport timu zao za Simba na Yanga. Hivyo hivyo natamani wafanye kwa timu yetu ya taifa au timu zetu za taifa. Watu wakodi magari waje wasupport timu yao ya taifa kwa sababu ndio timu yao. Yaani Filbert, wewe huwezi kubadilika. Yaani wewe ni Mtanzania ambaye huwezi kubadilika. Hata ukibadili uraia labda umeenda nchi fulani, lakini origin yako ni Tanzania. Kwa hiyo hauwezi kuikimbia nchi yako. Nchi yako ifanye vibaya, ifanye vizuri, ni wewe ndo nchi yako. Mimi niwaambie ukweli, hata timu yetu ambapo huwa tunaisema, tunawa pressurize tu wachezaji wetu. Kwa sababu wao pia wana Instagram, wana simu. Vile unavyomtukana ni mzize mpumbavu unakosa magoli. Ukipelekwa pale wewe uwanjani hata kupiga tu huwezi. Kwa hiyo unatakiwa wajue kuwa wachezaji wanahitaji support. Nikupe mfano. Timu ya Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON yaliyopita walifanya vibaya sana mwanzoni, lakini ndo waliochukua kombe. Lakini haukuona wa Ivory Coast hawaendi uwanjani, timu yao inafungwa, lakini still wanaenda uwanjani kwenda kuisupport timu yao. And the same kwetu sisi, tufanye hivyo, ile ndo timu yetu. Tunapenda soka. Sasa wewe mpenda soka gani unakaa nyumbani timu yako ya taifa inacheza? Yaani kweli unaipenda, unapenda soka? Basi tuchukulie hivi, hauipendi Taifa Stars, unapenda mpira. Nenda basi kawaangalie wale wapinzani. Usiende kuangalia Tanzania, kawaangalia wale wapinzani basi. Umeelewa? Njoo uwanjani usupport timu yako. So timu inapoona crowd ya watu, oya, asikwambie mtu mimi nimecheza mpira. Siku ukiambiwa bana kuna mechi wapi? Uwanja fulani, unaangalia ule uwanja wajaagi watu. Umeelewa? Kuna kwa na morali inashuka ya wewe mchezaji. Lakini bana siku fulani bana Foby njoo kwenye ndondo wapi sehemu fulani uwanja fulani, bana pale huwa wanajaa watu. Asikwambie mtu ukiwa unacheza mpira nje kuna watu inanoga, afu ile kama ulikuwa unatoa 70% unatoa 100%. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo tuwe tunaisupport timu yetu bana.
Sawa, umezungumzia hapo kidogo kuweza kucheza mpira vitu kama hivyo. Yaani ni kwamba yawezekana pia ndoto ya Foby kwenye soka iliweza kufifia fifia baada ya kuweza kuvunjika mguu.
Ni kweli kabisa. Yaani mimi nilivyovunjika mguu ndo ndoto yangu ya mpira wa miguu, nikasema kwanza nimetumikia tumikia hivyo na nini, kwa sababu mpira ndo hivyo baba yangu RIP, lakini muziki ni mama yangu, umeelewa? Kwa hiyo ina maana ni vipaji ambavyo nimevichota kwa wazazi wangu. So mpira nimeutumikia mpaka kufikia hiyo stage ya kuvunjika mguu, nikaona okay, mimi huku uwanjani naumia, mara niteguke mkono, mara mbavu, mara nini, nikaona bana, hii issue niachane nayo. Hata mama pia alikuwa mshawishi mkubwa sana kwamba kwa sababu yeye ndo alikuwa ananiona, ananisaidia kunikanda miguu napoumia. Akanambia, mwanangu, lakini si unaimba vizuri, hamia tu kwenye muziki, umeelewa? Wakati huo na mimi pia na mawazo kwamba bana, mimi natakiwa tu nihamie kwenye muziki kwa sababu mimi na sauti, naandika vizuri. Kwa ngoja nihamie kwenye muziki. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Nilijionea mwenyewe kwenye mpira bana, ukiumia unakuwa mwenyewe na wazazi wako. Ukiwa mzima ndo unakuwa na timu na mashabiki. Kwa hiyo mimi nilijionea hilo swala. Nikaona hapa yani ukiwa umeumia kwenye mpira hauna thamani tena.
Hivi uwanjani ulikuwa ni kwamba ulikuwa unakimbiza namba ngapi?
Mimi natumia, of course natumia miguu yote miwili kupiga, lakini mguu wenyewe wenye stamina na ambao nautumia sana ni mguu wa kushoto. Yeah, na tupo wachache sana. Kwa hiyo nacheza namba 11, nacheza namba 7, nacheza pia namba 10. Ndo namba ambazo mara nyingi huwa nacheza. Yeah.
Sawa, nikurudishe pia kwenye muziki kidogo. Sasa hivi tumerudi na hii tuliachanaje, ndo kama hivyo inafanya poa vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi kazi za Foby zitakuwa zinatoka baada ya muda gani? Baada ya ule ukimya wa katikati ambao ulikuwepo, tunajua ulikuwa unauguza vitu kama hivyo, pole sana pia.
Nashukuru sana mwanangu, shukrani. Sasa hivi mwanangu, kwa sababu nilikaa kimya sana, kwa kuna ile gap niliiacha, natakiwa nifanye back to back. Na hii nakwambia ukweli. Yaani mimi hapa sasa hivi niko, yani soon hapa na shoot video nyingine, umeelewa? Nafumua sio muda mrefu sana. Kwa hiyo nataka nifanye back to back. Yaani mpaka mwaka kuisha tayari ngoma tatu zishatoka. Yaani nikiwezekana ngoma tatu au hata nne, yani zishatoka. Na katika hizo ngoma tatu au nne nakupa exclusive, inawezekana ya kwangu peke yangu ikawa moja tu. Yeah, lakini makolabo yatakuwepo mengi. Kwa sababu mimi ni moja kati ya wasanii ambao nimepanda sana mwenyewe bila kufanya makolabo mengi. Kwa hiyo sasa hivi ni back to back na ni collaboration.
Hicho kipindi ambacho ulikuwa ufanyi collab Foby ni kwamba ulikuwa unataka uwaaminishe watu kwamba kitu ambacho uko nacho na ndio maana watu wameweza kukijua, lakini sasa hivi tunarudi kwenye collab kwamba naweza nikafanya na mtu yote, au target ilikuwa ni nini zaidi?
Of course target ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kuwaaminisha watu kwamba huyu jamaa hata bila collab anaweza kusimama peke yake. Lakini kitu kingine mi huwa nachagua sana. Mi ni mtu wa kuangalia chemistry. Unajua kuna watu wengi huwa tunakosea wasanii, hatuangalii chemistry. Tunafanyaga tu ngoma eti kwa kuwa labda tayari mastar au huyu mtu unaweza kumfikia, basi unafanya naye tu ngoma, kumbe chemistry yenu ni tofauti. So mnakuta ile ngoma inawezekana ikafanya vizuri lakini isidumu au isifanye vizuri kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo mi huwa naangalia zaidi chemistry. Ukiona nafanya na mtu ujue chemistry yetu ipo. Nitakupa mfano. Nilipofanya na Ibra Nation na Karen. Umeona ile chemistry eh? Wimbo utadumu milele. Nilipofanya na Barnaba, nifanya naye Twende. Ile ngoma utaona, yani ni chemistry moja kubwa sana. Nilipofanya na brother J-Mo, umeona ni chemistry moja kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo naangalia zaidi pia chemistry. Siangalii tu kufanya tu na kila mtu au mtu yeyote, hamna. Hiyo ndio sababu pia kwa nini sijafanya collab nyingi sana.
Okay. Na umezungumzia hapo kuhusiana na kitanda pia. Tuliona pale katikati ni kwamba YouTube yako kama kuna tatizo ambalo liliweza kutokea hivi, ile ilikuwa ni issue nini zaidi Foby, hebu tujue hili.
Yaani katika vitu waga vinanifanyaga ni waze sana ni hivyo, lakini ukweli kabisa mimi niwashukuru sana mashabiki kiukweli. Yaani nawashukuru sana. Unajua kuanza upya bana alafu unapata watu ghafla si kitu kidogo. Kwa sababu gani? Mimi kuna kampuni niliingia nayo ubia, hiyo kampuni ya kusambaza music, umenielewa, distributors. So nilipoingia nao nilikuwa sioni faida yoyote. Muziki yangu inaenda lakini sipati faida. Nikawaambia tu terminate mkataba, wakaniambia fresh, lakini kumbe bado kulikuwa na hizo wana own hizo copyright. Kwa hiyo mimi hata jinsi ambavyo jinsi ilikuwa inaendelea nilikuwa sielewi, umenielewa? Kwa hiyo baadaye nikaamua kuwaambia kwamba jamani, hebu niachieni basi vitu vyangu. Mwisho wa siku nikashangaa YouTube haionekani. Ukigundua nyimbo zangu zile zote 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 Uzuri mimi nilikuwa nazo tu, sehemu nyingine nilikuwa natunza, kwa sababu natunza sana material yangu. Kwa hiyo nilikuwa na laptop natunza video, nilizipandisha tena upya. Umenielewa? Nilipandisha tena upya. Ukiangalia video zangu sasa hivi zote zimepandishwa siku moja. Hizi tu mpya ngapi hizi ndo zimepanda siku tofauti tofauti, kuanzia kwenye ile Me Myself and I ndo nilipandisha tofauti tofauti, hata ile EP, umenielewa? Lakini nyimbo zote nilizipandisha siku moja, zote, Star, Twende, Ila, Uno, Kitanda, Niokoe, zote nilipandisha siku moja kwenye YouTube hiyo mpya, ambayo nawashukuru sana watu sasa hivi angalau ina subscribers 20,000 na ngapi sijui, kutoka kwenye subscribers 75,000 ambapo sasa hivi ingekuwa tayari yani na subscribers laki na kitu huko, umeelewa? Hata 200,000, 300,000, umeelewa? Lakini watu walifanya hivyo, basi mimi namshukuru tu Mungu, asante, na nawashukuru pia mashabiki kwa kuendelea kusupport muziki wangu, na naomba waendelee kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube, natumia hivyo hivyo Foby. Mtu unaweza ukaenda ukasubscribe, unyama sana itakuwa.
Sawa, kipindi hicho kwa hiyo noti nyingi ambayo ilikuwa inaingia pale ni kwamba Foby alikuwa akutane nayo au ilikuwa ni kwamba unakutana na ganji fulani?
Of course mimi mwanangu sikudanganya. Yaani muziki wangu ulikuwa unaenda vizuri na viewers zilikuwepo nyingi, lakini hela sikuwahi kupata. Umeelewa? Yaani nilikuwa napata hela ndogo sana kwa sababu nilikutana na wale ma IT wakaniambia, mwanangu, si hela yako hii unaiona, wanafanya mahesabu, nikaona mwanangu, ndio maana niliposti nikasema da, kwa kumbe mimi nilikuwa natakiwa niwe na hela hii sasa hivi. Lakini jamaa walikuwa wananipiga hivyo yani. Unajua uelewa wa social networks miaka hii miwili mitatu ndo watu wasanii wamekuwa nayo sana, sikudanganya. Lakini way back tulikuwa tunaamua tu kuwapa watu watuendeshee mitandao yetu na nini, lakini tulikuwa hatupati faida. Watu wengi wamelia, kina Barnaba, kina nani, wengi sana wamelia kwa kupitia hiyo issue ya kuibiwa hela au kutokupata haki kwenye muziki wetu. Na natamani, unajua Tanzania hatuna hizo sites. Natamani, unajua Wakenya ndo wana hizo sites nyingi sana za muziki. Sio kwa nini Tanzania tunashindwa wapi? Yaani sio kwa nini hatokei mtu au hatokei mabosi wa kwenda kuwekeza kwenye hizo website au hizo sites za kuwekea muziki, hizo digital platforms. Tupate ya Tanzania moja ambayo kweli itakuwa inatulipa, inafanya hivyo. Umeona sasa hivi kuna makampuni mbalimbali mengi mengi kutoka Kenya ndo wanatoa hela. Ukitaka kutoa EP unashangaa wanakupa mzigo msanii, unatoa EP na mambo yako yanaenda. Kwa hiyo natamani Tanzania pia tuwe na watu kama hao. Umeona, sijui ile Wasafi sijui ipogo wapi ile Wasafi nini sijui iko ilianzishwa, sijui imeenda wapi pia. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, Foby, mimi nataka ushare na sisi kitu kimoja. Hivi ni tukio gani la kimieyusho ambalo limeshawahi kukutokea kwenye maisha yako ya kawaida au ya kimuziki pia ambalo bana hilo huji kusahau kabisa? La kimieyusho noma noma yani.
Niliwahi kumwandikia barua nani yani mwanafunzi mwenza shule hiyo mwanangu, hiyo ndio sisahau milele hiyo. Yaani niliwahi kumwandikia ile message kwanza kwa sababu yeye nilikuwa nakubaliana naye niwe naye, umenielewa? Si unajua utoto, mambo ya shule shule na nini. Nataka niwe naye na nini, tunakubaliana, afu baadaye nikasikia kuna mwanangu anataka ndo kuwa naye. Nikamind nikaandika barua moja, niliwataja watu sijui wangapi, sijui yaani watu karibu 60 kwenye barua moja. Nikamwambia sasa wewe kwa nini unataka kuwa na Joel wakati Joel mwenyewe yupo na Asha? Huyo Asha mwenyewe sijui kaniambia hivi, umeelewa? Kwa hiyo niliwataja watu karibu 60 kwenye ile barua moja. Umeona barua ndefu huku na huku. Wewe kubali kuwa na mimi tu sijui nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo ile barua ikakamatwa. Kuna dada mmoja simsahau anaitwa Khadija. Yeye ndo aliichukua ile barua kwenye daftari langu afa akaipeleka kwa mwalimu. Bana ikasomwa paredi bana ile barua, akaitwa jamaa mmoja anaitwa Niklaus Shega. Akaenda kuisoma ile barua bana paredi, umeona? Mwalimu alimpa aisome bana, anaisome pale, aibu mwanangu, yani mwili wote unawaka moto na tetema. Mwalimu mmoja akasema, nakumbuka sio alikuwa anaitwa Mwalimu Mkwawa. Akamwambia bana, wanafunzi wote waliotajwa waje mbele, umeona? Bana wanafunzi wote waliotajwa wale. Sasa pale ilichokuwepo, niliumbua kapo za watu kwenye ile barua. Niliumbua kapo za walimu kwenye ile barua. Niliumbua yani vitu vingi kwa watu wote niliowataja. Tukaenda kulala chini paredi pale. Tulichapwa fimbo, yani ile fimbo mnachapwa, mwalimu alikuwa anatuambia mkaange papa kwa mafuta yake. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo mkaange papa kwa mafuta yake, Mwanafunzi mmoja wa huku unatoka unamchapa mtu mmoja fimbo mpaka mwishoni kule wa 60, alafu unaenda kulala kule, wa pili anachapa fimbo wote anaenda kulala mpaka wote 60 tuishe. Kwa hiyo tulichapana fimbo 60.
Noma hiyo.
Hiyo noma hiyo, exclusive kwako.
Hivi Foby, ni kwamba unakumbuka jina la mwanamke wa kwanza kabisa kuwa naye kwenye mahusiano?
Nakumbuka.
Anaitwa nani?
Kwa sababu kwanza uweze amini mwanangu. Hii exclusive tena kwako. Hey, sasa jamaa leo una exclusive nyingi. Mwanamke mimi wa kwanza wangu alikuwa anaitwa Salima. Salima na ni mtu ambaye huwezi amini, yani mimi nilikuwa sijui chochote, yani sijui hata yeye alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo ndo ujue hivyo yani.
Unawasiliana naye mpaka leo hii?
Tunawasilianaga. Tunawasilianaga mwanangu. Ujue ile tumeanzia utotoni kabisa, afu baadaye mpaka tukakua. Mimi niliendaga sehemu nyingine, yeye akaondoka sehemu nyingine, tukakua. Baadaye tukakutana mimi nikiwa na miaka sijui 20, sijui 19 vile nikakutana naye. Tukaanzaga tena.
Sawa bana Foby, tumalize. Lolote labda ambalo unaweza ukashare na mashabiki zako pia, watu wanaopenda muziki wako kiujumla.
Of course mimi nawapenda sana na wakubali. Napenda wanavyonisupport. Sio kitu kidogo kwa mimi kukaa kimya muda mrefu. Though niwaambie tu nilikupo hiyo na matatizo tu ya kuuguzana, ndio maana niliamua kuacha muziki. Wazazi waliotuleta duniani ndio muhimu kuliko hata huu muziki wenyewe, kwa sababu muziki ujue unaweza ukafanya muda wowote ule, umenielewa? Kama kipaji unacho. So mimi niliamua kwa sababu wazazi wangu ndio walinisupport sana kwenye muziki, especially baba yangu. Kwa hiyo nikaamua pia yeye kumsupport kwenye ugonjwa wake, alipataga stroke. Kwa hiyo nilimuuguza kwa miaka hiyo yote ambayo nilikaa kimya, na kwa bahati mbaya alifariki. Namshukuru Mungu kwa yote, lakini sasa hivi ndio hivyo nimerudi kwenye game. Kosa nimerudi na watu wamenipokea vizuri. It's not an easy thing kupokelewa kwa muda huu hapo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawapenda na waendelee kunisupport katika muziki wangu. Umenielewa? Kuna vitu vingi sana vikubwa ambavyo vinatokea. Yeah.
Bana Foby, shukrani sana kwa time yako maniga.
Mimi nashukuru sana.
Oh yeah.
IG.